Wala hauna haja ya kujiogopa, waweza ondoka naye.
Unadhani hata usingesema hivyo ningeshindwa kuondoka na ngonde?
Mbona kama umeshtushwa baada ya kuniona na ngonde?
Hapana, ila nimejiuliza umewezaje kuipata hiyo ngonde kwa namna jinsi ilivyotusumbua.
Una uhakika hiko ndo kinachokufanya ushangae hii ngonde?
Ndio. Awe huoni namna ilivyotusumbua upatikanaji wake?
Basi sawa, japo nafsi ni kichaka, ila kuna watu tunaweza kuona lojificha. Wakati njema kakoso.
Sasa mbona unaondoka bila maelekezo yoyote? Ikiwa hiyo ngonde ilitakiwa kumfikia Loki.
Vipi, inakuwaje?
Kama kawaida.
Ah, fadhali nimekutana na wewe. Vipi lile swala langu umefikia wapi? Maana jana nilikuja ofisini kwako lakini sijakukuta. Na nimekuta pale hamna chochote kile. Kama vile hakukuwahi kuwa na mganga.
Mbona sura yako ni ngeni? Tumewahi onana wapi? Na unazungumzia ofisi. Ofisi gani hiyo ambayo unazungumzia wewe?
Wewe si nilikuja ofisini kwako wewe. Nikakwambia kwamba nina shida, nasumbuliwa na majini. Na ukadai kwamba utanisaidia. Na nikakuachia kifuata mganga shilingi 30,000. Au sio wewe?
Ah, unamaanisha mganga wa kienyeji sio?
Ndio.
Hasa ndugu yangu, mimi na uganga wa kienyeji wapi na wapi? Au umenifananisha ndugu yangu?
Mm. Ina maana wewe sio Mwashinge?
Hapana. Mimi naitwa Super. Mzee wa mikogo, dansa fulani hivi. Si unajua?
Ah, nimeipenda sana, imekaa poa. Imekaa vizuri sana. Yaani kutoka kwenye uganga mpaka sasa hivi kuwa shakers. Ah, nimeipenda. Nzuri sana hiyo.
Ina maana wewe ni tapeli, sio?
Ah, sijawahi kuwa mganga. Mimi ni dansa na huu nina mwaka wa 3 sasa. Au hujawahi kuniona kwenye video ya Diamond na Rayvanny ama Boko? Nimefanya unyama sana mule.
Ah. Sawa. Nimependa hiyo. Unaongea na Simba la Masimba Sengo. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini hivyo hivyo. Fresh. Tutaonana mwanangu.
Mganga? Nani mjinga hadi akubali kuwa yeye ni mganga kienyeji wakati nimeliona jini live bila chenga? Siwezi kukubali kuwa mimi ndo Mwashinge, mtaalamu wa majini na wachawi.
Vipi? Kuna shida?
Nahisi hivyo.
Kwa nini?
Fungua hilo begi tuone kilichomo. Ngonde imo humo?
Haipo. Ila zipo nguo za mwanamke.
Hilo nililijua. Na ndio maana nilipoliona tu nikasikitika. Hizo ni nguo za mke wa Kakoso.
Ila bado hatujashindwa. Tunaweza kufanya kitu kupitia hizi nguo.
Ni kweli. Ila lazima tusubiri taarifa za mzee Maliwata kama jinsi alivyoagiza.
Ni sawa. Ila kupitia hizi nguo tunaweza kufanya kile tulichokusudia kufanya kwa Kakoso ili kutoa damu ya ndani.
Nimekuelewa Shau, ila hatupaswi kuwa na haraka ya kufanya maamuzi ikiwa sisi sote ni watu wa halali.
Sasa lile begi ambalo nilikutana na Shau kalibeba ni lipi?
Ni lilo lilokuja nalo lenye nguo za mkeo.
Yaani hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa. Unajua mpaka sasa kuna kitu sikielewi. Kwa nini hili begi lina Ngonde na lile lina nguo za mke wangu?
Ile siku alipotaka kukupa kile kitu pale njiani, mimi nikaja. Unakumbuka?
Ndio, nakumbuka.
Basi walikuwa wameshazalisha hayo mabegi mawili, na lengo lao kubwa ni kumtoa kafara mkeo.
Sasa kama lengo lao ilikuwa ni kumtoa kafara mke wangu, mbona wameondoka nalo? Lengo lao kwa sasa ni lipi?
Aliyekuja kulichukua alijua ni begi la Ngonde. Pia watakapogundua sio lenyewe, lina nguo za mkeo, watapanga mipango ya kumtoa kafara mkeo.
Na watafanikiwa?
Naitwa Kudesia. Wengi wao hupenda sana kuniita Kude. Watapambana lakini hawataweza kufanikiwa.
Hebu subiri kwanza ndugu yangu. Unajua kuna kitu ambacho sikielewi. Yule mtu ambaye ulidai tuenda kuonana naye, mbona akasema hakujui? Na pia akasema yeye sio mganga.
Mimi nishajua kwa nini yeye kasema vile.
Kwa nini unasema hivi?
Yule atakuwa tapeli. Na kama sio tapeli basi atakuwa kapewa onyo na wale askari. Huenda alishajua kama mimi nilienda pale.
Lakini si ulimpatia pesa yako? Kwa nini huidai pesa yako ikiwa kazi yako hajaifanya kama ulivyotaka?
Sasa ningeanzaje kumdai hiyo pesa? Ikiwa pale wewe umesikia kabisa kama amedai sio yeye.
Kwa hiyo nini kinafuata baada ya haya yote?
Wewe achana na mambo. Twende kazini, afa wa mengine tutajua baadaye tunafanyaje. Mimi mwenyewe nitajua kama ni yeye au la.
Okay, sawa.
Nimefika mpaka nyumbani kwa Kakoso na kuongea naye juu ya hatua alizochukua katika kuitafuta ngonde. Ile inaonekana na siri kubwa sana ambayo hataki sisi tujue.
Ipo hivyo. Na nilijaribu kwenda kuichukua ngonde kutoka mikononi kwa Pude, ila ikashindikana. Na badala yake tukaipata ile kopi tuliyotengeneza kwa ajili ya mke wa Kakoso.
Kwa hiyo unataka kuniambia hadi ile kopi ilikuwa tayari ishafika kwa Pude? Na ni nani aliyepeleka huko?
Bado sijajua ni nani aliipeleka, ila tuliitega kwa yule aliyeiba ngonde ili aweze kumkabidhi Kakoso.
Hapo sasa nimeanza kupata majibu. Sengo atakuwa anajua ukweli juu ya zile taarifa zake.
Alisema nini?
Nilikutana naye nilipokuwa naelekea kwa Roki. Alinipa taarifa kuwa ngonde ilikuta nyumbani kwa mwanamke wake na kumkabidhi Kakoso. Ila nilipofika kwa Kakoso na kumuuliza hilo, alikataa kabisa.
Basi huenda Kakoso aliichukua na kuipeleka kwa Pude, ila nitalijua hilo.
Kwa hiyo mpaka sasa nini kinafuata baada ya huo mpango kukwama?
Tunasubiria maelekezo kutoka kwa Maliwata.
Na hiyo kopi ya ngonde ipo wapi kwa sasa?
Niliacha kwa Bigegedu ili tumsubiri mzee Maliwata aje kutupa maelekezo.
Basi sawa. Wacha nifike kwa mzee Maliwata.
Hivi unajua ile pesa ambayo nimetoa kwa yule mganga nimetapeliwa?
Kakutapeli kivipi?
Kwanza nilienda ile sehemu anayofanyia kazi. Ila cha ajabu nimekuta hakuna chochote kile. Yaani papo tu kama kuwahi kuwa na mganga.
Sasa hilo ndo likufanya uone kama umetapeliwa? Jamani, sinawezekana kuna muda anafunga ofisi yake na kuangalia mambo mengine.
Sasa si bora ingekuwa hivyo. Yaani hapa tunavyozungumza tu nimekutana naye njiani. Na kanikana kadai kama anijui. Yeye sio mganga, yeye ni msanii wa kucheza.
Umekutana na yeye mwenyewe au umemfananisha? Sasa uganga na usanii wapi na wapi?
Wewe niamini tu kwamba yule jamaa ni tapeli. Yaani namjua na kanikana. Lakini najua kwa nini kafanya hivyo. Kwa sababu anajua hawezi kunisaidia shida yangu nilokuwa nayo.
Kwani wewe ni nani alikuelekeza kwa huyo mganga?
Wewe unafikiri hata nimeelekezwa na mtu? Mimi nimeona tu tangazo lake kwenye mistimu ya umeme kama vile wanavyofanyaje.
Akanielekeza anapofanyia kazi na mimi ndio nikaenda.
Kwa hiyo nini unafanya kwa sasa? Yaani mpango wako ni upi?
Mimi kwa sasa hivi akili yangu imestaki kabisa yani. Acha kwanza nijipe muda, nipumzishe akili yangu, alafu nitajua wapi naanzia.
Vipi kama huo muda ambao wewe unaona unafaa kupumzisha akili yako ndio akautumia kukamilisha azima yao?
Ila ni kweli, kwa inavyoonekana ni kama ameshajua kwa tulizalisha mabegi mawili kwa ajili ya kumchanganya.
Lakini bado kuna njia nyingi sana za kufanya ili kulifanikisha hilo. Ni kumtumia Roki, au kuna ulazima wa Kakoso ndio amkabidhi Roki Ngonde?
Ilitakiwa iwe hivyo, lakini kwa kuwa Kakoso keshakengeuka, basi kuna haja ya kuangalia njia nyingine, ila atatugharimu sana, tena sana sana haswa.
Sidhani kama kuna haja ya kuogopa kumgharimu ikiwa ajali kuhusu agano waliloingia. Kwa sasa tufanye kile kinachowezekana tu basi.
Baadaye nitaelekea kwa mzee Maliwata na ile kopi ya Ngonde ili tukaifanya hii kazi kulikamilisha hili.
Nitahitajika kuwepo kwenye hilo?
Hapana, wala usijali Limenga. Hii ni kazi ya dakika moja tu. Mimi na mzee Maliwata tutalimaliza hili bila kipingamizi chochote kile.
Sawa. Japo nimefika mpaka kwake ila sikumkuta. Ila naamini huenda mpaka huo muda utakaokwenda atakuwa kasharudi.
Mimi sidhani kama kuna majibu nimetoka kudanganya kwako. Ikiwa ni kweli nimekukabidhi begi lako. Na wale mimi sio kwamba nimewafuata na nimewaeleza hayo yote. Nimekutana na njiani, kaniuliza na mimi nikamwambia. Sasa hapo ubaya uko wapi bro?
Kwani ile begi ni la nani hasa?
Sasa hilo swali gani unaniuliza? Begi si la kwako?
Sasa kama unajua begi ni la kwangu, unawezaje kutoa taarifa mali yangu kwa mtu mwingine?
Lakini bro, wale wewe si ulikuwa unashirikiana nao kwenye kulitafuta? Na uliwapa ruksa kabisa ya kutaka kujua begi liko wapi. Sasa hapo mimi nimekosea nini?
Uliwahi kunisikia nikiwaambia nisaidie kutafuta begi sehemu ambayo linapatikana? Au ni ruhusa ipi ambayo nilizungumzia wewe?
Lakini unakumbuka kama tulienda kule na niliwasikia kwamba wamedai kwamba kwanza begi lipatikane, baada ya begi kupatikana na mengine yatafuata. Na niliwaona wana shauku kubwa ya kutaka kujua begi liko wapi kuliko hata wewe mwenyewe. Na ndio maana mimi sikuona shida kuambia.
Sasa sikiliza. Hichi ulichowajibu kwamba Ngonde ipo kwangu, jiendee kwa maswali. Na utawaeleza kwamba Ngonde iko sehemu gani.
Ah, bro. Sasa mimi nitawajibu nini? Ikiwa ni kweli begi nimekukabidhi wewe. Hivi ni kitu gani hasa unakitafuta katika maisha yangu? Hebu niambie. Ni nini hasa unaitafuta katika maisha yangu? Hebu niambie nini? Ah, mambo gani haya?
Yembende, yembe yembende, yembe yembende.